Baada ama yule mshindi atapata nafasi ya kuwakilisha taifa katika mashindano ya mashirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup. Na sasa Kenya Police baada ya kuwapiga AFC Leopards goli 1-0 watachuana na timu ya KCB ambayo ilidondoa Kariobangi Sharks kupitia mikwaju ya penalti magoli 4-2 baada ya sare ya goli 1-1. Hebu tusikize mkufunzi wa Kenya Police, namzungumzia Salim Babu, nia yake ni gani kuhusiana na kombe hili?
Najihisi vizuri kwa sababu ni game tulikuwa tumeplania kuanzia tunaanza, tukasema hii tukishinda hii cup tunawakilisha Kenya. So ni kitu tumeprepare kuanzia mwanzo, game ya kwanza mpaka leo. So nafikiri leo pia imekuwa ngumu kidogo, say hiyo 30 minutes, but lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshinda hiyo game. Tulikuwa tumejiandaa vizuri kwa sababu tulijua itakuwa ngumu, tukajaribu kusaika vijana kwa sababu tulijua watakuja saa nyingine madharau, tuna lead 1-0. So tukawaambia ni game pia juu tulifunga na 7 minutes, sisi 8 minutes, so tukaambia lazima tung'ang'ane. So that's when ndio pia imekuwa ngumu kidogo kwa sababu sisi tulikuwa tumerelax, wale walikuwa wana pressure. Tunapongeza pia wamecheza vizuri sasa hiyo dakika 30, so tunashukuru kwa ushindi wetu pia. Sisi yetu ni kuchukua kombe. Hatuna kitu kingine zaidi ya hiyo. So nafikiri game ya KCB pia itakuwa ngumu, but lakini najua wapinzani wetu pia ni wazuri wale tumeingia nao finali. So but lakini sisi letu ni kuchukua kombe peke yake. Hiyo ndio kitu tuko nayo peke yake.
Naam, hii inamaanisha kwamba AFC Leopards wamekatishwa tamaa, na mwenzangu Ian Kitani alizungumza jana akisema uwanja wa sijui Police Sacco sijui unakaa vipi, hukufaa kuchezewa katika mchezo huo, haswa kutokana na wingi wa mashabiki wa AFC Leopards waliweza kutuma malalamishi kwa shirikisho, hawakusikizwa. Bado watu wengi sana wanaongea kuhusiana na hilo, lakini tutakuwa tunangoja hali itakuwa vipi haswa kuhusiana na fainali hiyo ambayo itakuwa inachezwa tarehe 29 mwezi wa Juni mwaka 2024. Na tuzidi kupiga makasia.